E bwana, niko na mkazi mmoja hapa wa kijiji cha Ndoa, eneo la kitongoji cha Ndoa. Niko naye hapa mbele yako ni katibu wa mwenyekiti wa kitongoji hiki husika. E bwana, mwezi uliopita kulitokea visanga vingi hapa kwamba huu mtaa kuna nyoka wengi, yani wengi ni wengi ni wengi ni wengi. Hilo ni la kwanza. La pili, kwenye hicho kitongoji kuna sekta ya umma. Hiyo sekta ya umma ni kuna zanati, kuna shule. Kwenye shule sasa kulitokea majanga kadhaa. Janga mojawapo ni kuonekana mkono kwenye baadhi ya madarasa. Kwa hiyo sasa niko na katibu wa kitongoji cha Ndoa hiki. Hebu naomba tudadavulie kidogo hili jambo, je, ni kweli lilikuwepo au ni propaganda tu? Eh bwana, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Master AK Ngailo.
Eh bwana, tunaomba jibu kwa haya maswali niliyokuuliza. Je, unaweza kutusaidia?
Na naanza na swali la kwanza. Ni kweli ni swala la nyoka hili kweli lilikuwepo, lilitokea sehemu karibu na sehemu ya shule. Kwenye mto fulani hivi katokea nyoka kwa jamaa mmoja hivi ambaye anaitwa Venance. Kweli pale lilikuwepo nyoka. Katika kuwepo lile nyoka na watu tukafika pale kweli tukaangalia kweli kweli ni nyoka, tukamuona yule nyoka sio kama kimungumungu, hapana, ila yule nyoka alikuwa akishetani shetani. Kweli hiki kitongoji chetu na pamoja na kijiji kweli kwenye mambo ya kishirikina kweli hapo. Na aenda kwenye swali la pili la kuhusu shuleni kuonekanika mkono. Na ukweli mkono ulionekanika na watu tukalidadavua, tukasema haya ni mambo ya kutoka zamani. Ndio maana tukasema hivi tufanye mchakato, tuite waganga, tukae tafakari hapa kuna nini hapa shuleni au tuyatoe hayo mambo. Akasema sawa, na hilo swala la mganga bado linaendelea kufanyiwa mchakato na saa hizi tuko kwenye harakati za michango. Asante.
Kwa hiyo hapo sijaelewa kuhusu kuleta swala la mganga. Kwa hiyo mmeshampata mtu ambaye yani sijawaelewa vizuri kwamba kuna mkono unaonekana. Kwa hiyo huo mkono ni unaonekanaje, unaonekanaje huo mkono? Je, unaonekana yani hata kugusa hivi ukigusa unashikika au haushikiki?
Yaani iko hivi, kama mwalimu akiingia darasani akiwa anafundisha kwenye ubao pale akiwa anaandika, afu ghafla tu unatokea mkono pale kwenye ubao yani. Kama unaonekanika tu pap kama mkono wa binadamu.